Halafu swali la pili la huyu huyu anauliza, anasema, na kuna mwenye kusema kwamba Mwenyezimungu ametuteremshia Qur'ani na Biblia tuvisome vyote. Je, kuna ukweli katika hilo? Mwenyezimungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza hajaleta Biblia, alileta Injili katika zama za Nabii Isa. Hichi ni kitabu cha Injili kilichokuwa katika zama za Nabii Isa. Bila shaka mafunzo mengi yamo humo katika Biblia ambayo kwamba na Nabii Isa yamo, si kwamba hamna. Mafunzo ya mitume yamo tele, mafunzo ya Mwenyezi Mungu yamo, lakini pia na upotoshaji uko mwingi sana vile vile. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi alivyotuelekeza ni kwamba wakikusimulieni watu wa kitabu kitu, msikikubali wala msikikatae. Wenye ilmu wanatufahamisha hivi kwamba haya maandiko ya vitabu vilivyotangulia basi yako ya namna tatu, yaani vitabu vilivyotangulia Taurati, Injili, Zaburi na vinginevyo, yako namna tatu. Namna ya kwanza ni andiko ambalo kwamba linakubaliana na mafunzo ya Kiislamu, linakubaliana na Qur'an na Sunna. Katika aya kadhaa wa kadhaa za Biblia utakuta kwamba Mungu ni mmoja. Wenye kujua Biblia fungueni tu siku hizi, hata kufungua katika mijadala utakuta wananukuu Mungu mmoja, wakujue wewe Mungu mmoja wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo alimtuma. Kwa hivyo neno Kristo lina maelezo yake, wanajua wenyewe tu Biblia. Mimi si mutakhasis katika jambo hili, lakini tunapata hapa kwamba Mungu ni mmoja. Nabii anafundisha kwamba Mungu mmoja pekee na wa kweli. Kwa hivyo huwezi kukataa, na kwamba Yesu katumwa, Nabii Isa katumwa, ni mtume, huwezi kukataa. Na kuna mengine ni uongo tele, hapo huna haja utakuta kama Mungu nani, jina lako hutoitwa tena, hutoitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israeli kwa sababu umepigana na Mungu na umemshinda. Ala, yani mtu kapigana na Mungu amshinda, Mungu kashindwa kati ya meleka usiku wa kucha. Hai, logic gani hiyo? Kwa hivyo kuna mambo ambayo kwamba nakubali na Qur'ani na Sunna za Mtume, hayo tunayakubali. Kuna mambo ambayo kwamba yanapingamana na Qur'ani na Sunna za Mtume, tunayakataa, uongo tunasema. Kuna mambo hayaonyeshi, hayana ushahidi katika Qur'ani wala Sunna kwamba hili ndilo hili. Mara nyingi masala haya si masala ya kuhusu itikadi. Masala kama haya yanaweza kuhusiana na fiqh, yanawezekana. Masala kama haya yanaweza kuhusiana na mambo ya kihistoria, na hayana ushahidi katika Qur'ani wala katika Sunna za Mtume. Haya ndio ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba tusiyakubali wala tusiyakatae. Tusiyakubali kwa sababu ndio huo uongo umekuwa mwingi kwao, kutunga tunga, kubadilisha badilisha vitabu kila wakati, kuzidisha na kupunguza. Kwa hivyo tusikubali wala tusiyakatae. Na tusiyakatae kwamba huenda ikawa ni kweli miongoni mwa mafunzo ya Mwenyezi Mungu kweli, kwa sababu hatuna shahidi sisi huko katika Qur'ani wala katika Sunna kama amegongana. Kwa hivyo huenda ikawa ni kitu cha kweli tukaja tukakataa. Kwa hivyo tusikubali wala tusikatae. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo sisi hatukubali Biblia kwa ujumla kama ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini tunaamini kwamba mafunzo ya Mwenyezi Mungu na ya mitume ndani yake yamo, kwamba hamna. Lakini sisi hatujalazimishwa tena kusoma Biblia sasa hivi, isipokuwa kusoma kwa ajili ya kutaka kuwaelekeza wao Wakristo wenyewe kwamba Biblia ukiifuata kweli kama anavyosema katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu na mitume wake, ukiacha mafunzo ya watu, basi inakuongoza kule kule, inakuongoza Qur'ani kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa kweli na Nabii Isa ni mtume, si Mwenyezi Mungu wala si mtoto wa Mungu, namna hivyo nakuelekeza. Mimi si mtaalamu wa Biblia, lakini wataalamu katika group pia tunao humu. Ikiwa mtaniomba siku moja, nakupeni fursa hiyo, mniombe nikuleteni mtaalamu tunaye humu wa Biblia aje atushereheshe nguzo moja moja ya Kiislamu. Tunaye hapa hapa Omani, kijana wetu, nguzo moja moja ya Kiislamu na nguzo za imani katika Biblia, aje tuelekeze. Kwa hiyo mkiniomba hilo na mimi nitamuomba inshallah, atakuja kutufaidisha. Asante.